Katika hali isiyotarajiwa, msanii Rayvanny Vanny Boy amejikuta kwenye taharuki mara baada ya chapisho ambalo limetafsiriwa kuwa ni kuonyesha dharau za wazi kabisa kwa wasanii waliochaguliwa kuwania kipengele cha mwanamuziki wa kiume bora wa mwaka kwa mwaka 2023 2024 according to TMA Tanzania Music Awards 2023 2024. Hii imekuwa ni moja kati ya chapisho ambalo limetajwa kuwa huenda hii ni kutuma salamu ama kuwadhihaki hawa wasanii ambao wapo katika kipengele hiki, though wengine ni wakubwa kabisa ambao wamemzidi kwenye industry ama wamewakuta hapa, amemdhihaki hadi baba mlezi aliyemfikisha hapo na vitu kaa hizo, msanii Diamond Platnumz. So tucheke na zile nominees zilivyokuwa zimekaa kwenye TMA 2023 2024.
Of course kwenye nominees bwana, kwenye upande wa mwanamuziki bora wa mwaka wa kiume kuna Marioo kupitia ngoma yake ya Shisha.
Oh yeah?
Tunafahamu mimi napenda shisha.
Oh yeah. Hatari.
Alafu pia kuna Diamond Platnumz kupitia Shu, Harmonize kupitia Single Again, Alikiba kupitia Sumu. Sasa huenda hiki ndio kimemkwaza Rayvanny.
Jay Melody umemsahau.
Jay Melody kupitia ngoma yake ya Nitasema.
Noma sana. Hizi ni tuzo ama hii ni category ambayo ilitajwa siku ya jana Agosti 29 mwaka 2024, ambapo zilitajwa category tatu tu ambazo ilikuwa ni mwanamuziki bora wa kiume wa mwaka ambao ametoka kutaja nominees, lakini pia wimbo bora wa taarabu wa mwaka na wimbo bora wa Afrika Mashariki, Kusini na Magharibi, si ndio hivyo eh? Wimbo bora wa Afrika au vipi eh? So hizo ni category tatu ambazo zilitajwa na hao ni nominees kwenye kipengele kimoja ambacho kimesababisha yote haya na kusababisha Rayvanny kuandika yale aliyoweza kuyasema. Tupitie chapisho la Rayvanny.
Haya, haya. Rayvanny anasema nini? Unajua wakati naangalia machapisho ya Rayvanny nikasikitika sana.
Oh yeah?
Unajua kale kama nimelia sana.
Ulilia sana.
Nimelia sana.
Oh yeah?
Of course inauma. Yaani pamoja na kwamba Rayvanny kuna namna ameshachukua tuzo nyingi sana nje. Unajua kwanza ni msanii ambaye ana BET yake imekaaga mule tu ndani next level.
Yeah, na hiyo ni history, yani hiyo ni history, anakuwa msanii wa kwanza, yeah.
Hakuna msanii yoyote Tanzania.
Yeah.
Alafu unakuja TMA kweli? Hem, tuambie anasemaje Rayvanny?
Rayvanny aliandika kupitia ukurasa wake wa Instagram muda mchache kutoka sasa hivi akidai kwamba msanii gani bora akafanya hivi 2023 hata kwenye show ya kualikwa. Hapo anauliza, anasema oya Chui Nation, ngoja niwaambie kitu, hakuna kitakachosimamisha harakati, sio dharau, kuchukulia poa au kukebei, waambie this is global way, we won't stop not ukileta shobo kwenye posti na kujibu. Wewe akawajibu so poa.
Kiukweli mimi naweza nikavaa viatu vya Rayvanny kwa hiki ambacho kinatokea sasa.
Yeah. Inakuwa noma.
Unajua, ngoja tuongee ukweli.
Yeah.
Hizi tuzo zimekuwa zina mambo mengi sana. Hazijaanza leo. Yaani toka hizi tuzo zimekuwa wakianza kutoa hizi nominees na vitu kama hivyo, lazima kunakuwa kuna mkanganyiko.
Yeah.
Kama wasipokuwekea mtu ambaye hahusiani na hiyo category, basi watakutolea mtu.
Yeah.
Na tukukumbushe tu kwamba Diamond Platnumz pia aliwahi kukataa.
Yeah, Rayvanny sio mtu wa kwanza kwa sababu briefly ni kwamba ambao hawajafuatilia mkasa mzima ni kwamba hii haijawa kama chafu, yani kwamba Rayvanny amekurupuka.
Sio mtu wa kwanza.
No, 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 no. Hii ni baada ya tamko lake la kwanza la kuweza kuipongeza serikali kuhusiana na uandaaji wa tuzo hizo, lakini pia kukataa kuwekwa kwenye
Lazima upongeze kwanza. Huwezi kukataa. Huwezi ukakataa, upongeze alafu ndio ukatae.
lazima kwanza upongeze. Oh yeah? Yeah.
Na ni moja kati ya kitu ambacho kimewashtua watu wengi sana. Huenda ni kwa sababu labda ni Rayvanny ndio maana watu hawajaongea sana.
Noma sana. No, hii inakuwa inazidi kuwa kubwa na inazidi kuwa kubwa kutokana na influence ambayo inaendelea mitandaoni na watu wanavyoendelea kulichukulia tukio hili. Lakini mimi nadhani hiki alichokifanya kitakuwa na mengi sana na mwendelezo wa mambo makubwa sana. Katika chapisho lake la kuweza kuishukuru serikali na kuomba asiwekwe katika tuzo hizi, aliandika kwamba binafsi napongeza serikali yangu kwa jitihada nzuri za kukuza na kuinua sanaa yetu. Naunga mkono 100% wizara na baraza pia. Ila sikubaliani na fitna za watu wachache, hivyo kwa unyenyekevu mkubwa ningeomba kuondolewa na kutolewa, yaani kutoshiriki kwenye tuzo za TMA. Wasanii wenzangu wataniwakilisha. Maut aliandika hivyo ikiwa na maoni zaidi ya 2370 na kitu, sawa eh? Na baadaye akawatakia kila laheri waliowekwa kwenye zile tuzo kwa kuposti chapisho akiwa ameshikilia tuzo nyingi sana ambazo amepata juzi kati, pamoja na machapisho ya watu wengine legends mbalimbali kina Michael Jackson amewaposti kina Drake wakiwa na matuzo mengi mengi mikononi kama ambavyo ameshikilia, akisema kwamba I wish all the best kwa washiriki wote watakaochaguliwa, no hard feelings, usiache kuvote kwa wasanii wote unaowapenda na wanaostahili kushinda. I'm out in peace. Chui Nation NLM, let's keep pushing global way. Let me see, muda wa kugawana umaskini. Mimi nikajua itakuwa imeishia hapo. Then ndo likaja hilo chapisho ambalo tumekuja nalo right about now kusema kwamba tumlete msanii wetu so 2023 nani huyo?
Ni nani?
Aje asimame hata kama ni show ya kualikwa, aimbe hivi.
Jaze aimbe hivi. Of course kuna baadhi ya wasanii ambao wamejitokeza akiwepo Baba Levo pia.
Oh yeah?
Yeye ni kama ameungana na Rayvanny kwa sababu amesema umekuwa ukionewa kwa kipindi kirefu sana. Ndugu yangu, pole.
Baba Levo sio kumwamini sana lakini Baba Levo anavutia upande wake.
Anang'ata huko anapuliza.
Maokoto anang'ata huko anapuliza. Kesho sio kashangaa akageuka akamtetea hata Diamond au vipi. Akaanza kuomba kura tena kwa boss.
Kwa sababu of course tuzungumze hili kwa sababu kwa kitu ambacho kimetokea kwa Rayvanny ni kama waandaaji kuna sehemu wameteleza au ni uhalisia, kwa sababu kuna baadhi ya watu wamedai kwamba Rayvanny hana ngoma ya kushindana na hao ambao wamewekwa kwenye hicho kipengele.
Oh yeah? By the way, mi nadhani kulikuwa hakuna haja sometime ya kuja front kufanya kitu kama hiki. Though juhudi ambazo ulikuwa umezitumia kwa mwaka husika, kwa mfano 2023, na machapisho ambayo nimejaribu kuyapitia hapa katika Insta story yake, yanaweza kawa yamemhamasisha yeye kufanya kile ambacho amekifanya, kwa sababu itakumbukwa kwamba ni mwaka ambao ametumia ubunifu mwingi sana kwenye shows mbalimbali ambazo alizipata.
Okay.
Yeye anaamini ni moja kati ya kigezo ambacho kilimstahili kumfanya yeye kuwa kwenye ile category. Umeona, kutokana na shows alizozifanya, tour mbalimbali ambazo tumemuona akiwa nje ya nchi na zile nominees kubwa ambazo alizipata za kimataifa. Yeye anaamini kwamba kama zile za kimataifa ameweza kushow up, then kwa nini nyumbani asije akaonekana?
Na akapata.
Na watu wamemuuliza sana kuhusiana na wimbo bora. Achana na msanii, watu wanasema basi hata wimbo bora anaweza kaja kuwa kule, anasemaje? Hauwezi ukatengeneza wimbo bora wa mwaka kama hujapitia kwenye hii tuzo ya kwanza hapa ya msanii bora wa kiume wa mwaka.
Ya msanii bora.
So kunakuwa na shida fulani ambazo ameshaanza kuongea na amekuwa ni mtu ambaye anajibu sana mashabiki kama alivyoweza kuahidi kwamba ukishoboka anakujibu.
Shida kwani shida ni nani pale?
Umeshaona eh?
Ni Jay Melody au ni nani?
Shida. Huko sasa mimi sielewi. Yaani huko inakuwa hatari sana.
Shida inaweza ikawa nani hapo?
Mi nadhani ni kutokana na
Au shida ni mchapishaji alikosea kuandika pale?
hapana, mi nadhani Rayvanny ana imani yake. Katika moja kati ya maswali ambayo nimekutana nayo.
Waandaaji nafikiri, lakini pia tuzungumze hili, inabidi tuwatafute waandaaji watuambie kiundani kwa maoni yao baada ya kutoa hizo nominees na kuona msanii kama Rayvanny, wao wametumia vigezo gani mpaka kufikia hapo.
Waandaaji pia waweze kutuelezea kwamba Mi kuna mtazamo mmoja ambao nilikutana nao hapa hapa katika chapisho la Rayvanny ambao jamaa alisema kwamba msanii bora wa kiume sio kwa ajili ya show. Umetunga nyimbo gani? Imeenda mbali ndani ya TZ na nje ya TZ katika mwaka 2023. Anamuuliza, sikumbuki chochote kama una ngoma iliyosimamisha nchi kwa huo mwaka 2023, achilia mbali nje ya Tanzania. Kwa hiyo acha wivu kijana, appreciate wasanii wenzako waliowekwa kwenye tuzo na ujipange kwa next year. Sasa Rayvanny alimjibu huyo mshikaji, sawa eh? Akamwambia kwamba msanii bora wa kiume au ni wimbo bora wa kiume, unanichanganya mchambuzi. Akasema let me tell you, nina mawe huo mwaka, labda ulikuwa busy na wasanii unaowakubali. Akasema ila ngoja nikusaidie, kama issue ni wimbo, ilikuwa kuna ile category ni kwamba anasema kwamba kuna kipengele cha wimbo bora, but msanii kuwa bora ni facts nyingi za kuangalia. Sasa kwenda kuangalia kule ndo akaanza kuposti kwenye Insta story. Insta story imechafuka mzee.
Kwa hiyo yani uzuri ni kwamba Rayvanny ameonyesha kile kilichomkera.
Insta story imechafuka mzee. Ehe. Yeah, kilichomkera.
Yaani hajataka kupepesa macho kwamba huku wala kule.
Ehe.
Na tatizo mimi hapo nalijua.
Sasa
Tatizo naliona.
Tatizo unaliona?
Tatizo naliona.
Unaona nini?
Hauwezi kumweka Harmonize na single yake Again.
Ehe.
Ukamweka sawa, tutakubali single Again one of the best song, ilifanya vizuri sana. Sawa, basi Diamond umemweka na shuku shuku shu shu shu.
Oh yeah?
Sawa, tunakubali. Alikiba pia.
Sumu.
Sawa, sawa, kweli, kweli.
Afu kolabo hizo, kolabo hizo. Hatari.
Hadi Jay Melody.
Jay Melody nitasema well deserved. Kuna mtu aliandika kwamba Jay Melody angepewa tu tuzo ili mashanga ziendelee kutukumbatia. Vijana wa ovyo nao wakosekani kwenye comments. Ila kwenye chapisho moja kati ya machapisho ambayo yanaendelea kwa kasi kwenye ukurasa wa Rayvanny, tukiangalia kwenye Insta story, ameposti of course ni screenshot ya YouTube ya wimbo wake wa Rayvanny featuring Diamond Nitongoze, ambao una zaidi ya watazamaji milioni 14,326,000. Sawa? Afu anaandika eti unakuta Ndegere anakuambia una ngoma gani 2023? Hii video ya bibi yako. Hilo la kwanza.
Sema hapa tuwaachie tu waandaaji watuambie ni vigezo gani wametumia kumwacha Rayvanny na kumweka Jaymon.
Yeah?
Anasema tena Rayvanny kwenye Insta story kwamba eti Rayvanny ana ngoma gani 2023? Hii ya shangazi yako. Ameposti screenshot ya wimbo wa Rayvanny Forever ambao una views zaidi ya milioni 10,620,000 kwenye mtandao wa YouTube. Hajaishia hapo. Ameandika tena eti una ngoma gani 2023? Tafuta ngoma ya singeli inayoipita namba hii 2023. Akaposti wimbo wa Rayvanny featuring Misso Misondo, Kitu Kizito, ukiwa na watazamaji zaidi ya milioni 5,080,000. Umeelewa eh?
Mimi niko na wewe.
Naendelea. Eti kwa kipi ulichofanya 2023? Unajua nini maana ya msanii kuwa bora? Akaposti hapa moja kati ya show kali sana aliyoweza kuifanya ambayo unaishuhudia hapo, lakini pia akaandika kwenye chapisho linalofuata akasema it's not a joke, kuwa msanii bora vitu vingi sana vya kuangalia. Eti unamuuliza Chui amefanya nini? Hii ni moja kati ya performance ambayo aliweza kufanya ubunifu mkubwa sana, pia ameweka kwenye Insta story ambayo hata mimi pia nimenyosha mikono nikaanza kushawishika kusema man, mbona kama huyu jamaa amesahaulika?
Sasa
au jamaa aliandika majina mengi pale kwa Jay Melody akasahau kuweka Rayvanny na inaweza ikawa na Jay Melody katika wimbo fulani.
kwamba Rayvanny
Mimi sielewi. Hapa kuna post ya show yake ya nje ambayo ameandika hapa sio Mburahati. Alafu unauliza kafanya nini 2023? Unajua maana ya msanii bora? Rayvanny anawarudisha darasani waandaaji.
Hello.
Kamati inarudishwa darasani mwambe.
Sasa mimi naweza nikashauri kitu. Rayvanny ana haki ya kulalamika.
Yeah.
Lakini kwake yeye kutoka hivyo nje inaweza ikawaamsha pia waandaaji na kuangalia namna, kwa sababu ndo kwanza wameanza kutoa vipengele, hawajamaliza, sio? Kwa hiyo haki yake iko wapi kwa sababu ya hizo evidence ambazo ameziweka hapo? Ni kama anawaonyesha bana, mbona ni kama hamjafanya research. Wanakwambia no research no light, Yeah.
No right to speak.
Kwa hiyo ni kama Rayvanny anajaribu kuwaonyesha jamani, nyie waandaaji mjooni. Yaani hiki kitu ambacho Rayvanny amekifanya hakimuhusu mtu yoyote zaidi ya waandaaji.
Yeah. Oh yeah.
Lakini kuna kwenye hiyo caption ambayo umeniambia kuna neno amezungumza habari ya fitna.
Yeah, fitna.
Yaani ni kama kuna watu ambao hawataki kuona Rayvanny akipokea hizi tuzo pia za nyumbani. Kwa sababu hivi karibuni tu kuna tuzo alipokea ya Swahili namna gani, Swahili ni nini?
Yeah, inaweza ikawa hivyo.
Alipokea tuzo yake na akawa ameipost pia na kuwaonyesha mashabiki zake kwamba hii ni moja kati ya tuzo pia ambayo ipo kwenye makao yake makuu. So hiki kitu tunaweza tukakidiscuss sana, lakini tunatamani tumpate, tumweke kati muhusika, watu wanaohusika na uandaaji wa hizi tuzo.
Tujue. Yeah, waandaaji walizingatia nini katika hii category ya mwanamuziki wa kiume bora kwa mwaka huo, na apart from nyimbo ambazo zimeonyeshwa pale, vitu gani vingine ambavyo walizingatia kwamba msanii amefanya nini?
Vigezo vipi vigezo vipi?
Na nadhani ndio point kubwa ya Rayvanny kwamba wimbo pekee hautoshi, kuna vitu extra, kuna performance, kuna numbers na vitu kama hizo.
Yeah, sure, kweli. Yeah, sure.
Kwa hiyo mimi nadhani Rayvanny kama unavyosema huenda akawa sawa, lakini namna ambavyo anajaribu kulisolve labda likamfanyia kuonekana na utovu wa nidhamu. Lakini
Tuwamalize tu, kaamua kuwamaliza wasanii wenzake Diamond Platnumz, Alikiba, Harmonize, Jay Melody kuonyesha kwamba bana mimi najitoa. Yaani hata msini, kwa sababu hizi ndo kwanza mmeniweka, mmeanza kutoa category, msiniweke.
yeah. One more time, niletee msanii gani wenu wa mwaka 2023 ambaye ameweza kufanya hivi hata kwenye show ya kualikwa? Noma sana. Kwa nani analikuwaga show? Nani analikuwaga sana kwenye mashow?
Wanajulikana.
Wanajulikana. Kuna watu waandai show zao eh?
Kuna watu wanapanda kwenye majukwaa ya watu.
Wazee wa kualikwa. Majukwaa ya watu. Yeah?
Bwana tuache, tuishie.
What's your take? What's your comment? Dondosha hapo chini kupitia Bongo Touch. It is what it is. Sisi hufanya hivi, so don't get it twisted. Chill nas.